Bonde la mifupa mikavu, the valley of the dry bone, Ezekiel 37, that's what I'm going to speak here. Ni kwamba naenda kuongelea bonde la mifupa mikavu. See, the valley of the dry bone, of the dry bone in which that valley represent America, kwamba hilo bonde linawakilisha Marekani. Kwa hiyo nitaenda kwa Ezekieli 37, Ezekieli ya 37 kabisa, tukalione hili bonde la mifupa mikavu ni kina nani, kwa sababu sasa hivi nimetoka kufanya video ikiwa inaongelea kwamba wana wa Israeli ilifika sehemu kwa sababu ya laana za sheria wakawa ni kama bonde la mifupa mikavu. Kwa hiyo nitaenda kwenye Ezekieli ya 37, Ezekieli ya 37, unaona. Kwa hiyo huu ni mwendelezo kutoka kwenye ile video niliyofanya nyingine. Anakwambia mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje kando ya roho, katika roho ya Bwana akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Kwa hiyo alipelekwa kwenye uwanda. Hili bonde linawakilisha nchi fulani. Kwenye video iliyopita tumeona kwamba tumeona laana za sheria na jinsi zilivyoathiri wana wa Israeli kwa sababu ya mataifa mbalimbali, utumwa na kila kitu, kutandikwa huku na huku na maadui zetu, kubakwa, kufanyaje, kwa sababu wazungu walikuwa wanakuja hapa Afrika wanawachukua watoto wa wana wa Israeli wanawabaka, ambao mnawaita maniga leo, wakatubadilisha na utaifa, wakatupa utaifa mwingine, kwa sababu wazungu sisi tulipoanguka kama taifa Israeli, walizichukua zile dokumenti zetu wakatuletea dokumenti nyingine, na sisi tulikuwa tunakimbia kwa sababu tulitoka kule Israeli tukakimbia, tulikuja kama wakimbizi huku Afrika, tukakuta Afrika tena watoto wa Hamu huku, wa Afrika halisi ambao ni watoto wa Hamu, nao wakawa wanatutandika kwa vita. Unaona? Kwa hiyo ikafika sehemu tukasahau utaifa wetu, tukawa kama vile mifupa mikavu. Ndio inavyomaanisha bonde la mifupa mikavu, yani tu haina ile mifupa, nikwambia inamaanisha hakuna maji, na ile maji inamaanisha neno la uzima. Kama unavyoelewa, hii maji inasimama badala ya neno la uzima. Kwa hiyo tukapoteza ule utaifa wetu, tukapoteza ile connection yetu na Mungu, tukapoteza jina la Mungu ambayo ni Haba Hashem Washai. Unaona? Tukawa tunaishi, kwa mfano ukienda kusoma kwenye laana za sheria kwamba tutaishi kwa mashaka kila tunapoenda. Itafika sehemu tutakuwa tunasema bora kesho ifike. Na kama juzi nilikuwa nimesimama sehemu, kuna wakina mama walikuwa wanaongea jinsi maisha yalivyo magumu sasa hivi, wanasema yani bora jua lichomoze kesho. Na hiyo yote ni utimilifu wa unabii, kwamba itafika sehemu tutakuwa tunasema yani bora kesho ifike. Unaona? Unaona? Yani bora kesho ifike. Unaona? Kwa hiyo hii ni kwanza turudi kwenye tutakuwa tunaenda Kumbukumbu la Torati afu, lakini lengo langu ni Ezekieli 37 kwenye bonde la mifupa mikavu. Na nitarudi kwenye Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28:66. Anakuambia, ngoja nitaanzia 64 kabisa. Anakuambia Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe, wala katika mataifa yao hayo hutapata raha iwayo yote. Ndio maana unaona maniga Marekani hawana, japokuwa wanaishi Marekani lakini hawana raha yoyote kabisa. Yaani kule Marekani unaishi, yaani ukisikia mtu anatembea nyuma yako unasema polisi anakuja. Kwa sababu kule Marekani muda wote polisi anakushuti. Akipelekwa mahakamani anasema kwamba mimi niliogopa maisha yangu. Ndio wanachojibu, I feared for my life. Kwa sababu wanachodai wao wale nani. Kwa hiyo kilichojengeka Marekani kwamba maniga wote ni wakorofi. Kwa hiyo hata kama wewe ukiwa unatembea tu barabarani ushangaa umekushuti. Ukienda kule unasema hii kwamba huyu jamaa ni criminal. Kwamba na hakuna mtu, yani kule Marekani wewe maniga wote nyinyi ni wahalifu. Kwamba hili bwana ni halifu, hili niliogopa linaweza likaniua mimi, ndio maana nikajihami. Kwa hiyo kule polisi akikushuti wewe ni self defense, kwamba alikuwa anajihami na maisha yake. Unaona? Ndio hivyo kwamba kwenye nchi mtakazopeleka huko mmechukuliwa kwenda utumwani kama Biblia ilivyoandika, lakini kwenye nchi mtakazoenda huko hamtaenda kuishi kama wafalme. Yaani mtakuwa mnasema bora kesho ifike. Ndio kinachotokea Marekani. Marekani kuna watu kabisa Ikifika usiku wameenda kulala, wanashukuru Mungu. Japokuwa Mungu anayemshukuru hawamjui. Wanashukuru Mungu, wanasema aisee, bora kesho imefika. Sababu muda wote unaweza ukafa. Kwa mfano mwaka jana kwenye ile tunasema pandemic, ile gonjwa la corona, yule jamaa anaitwa George Floyd aliyenyongwa mbele za watu wote. Kipindi hicho nilikuwa nakutana na watu walikuwa wanalia. Kuna mama mmoja nilimsikia, sikumuona, nilisikia nikiwa nyumbani. Nilisikia kwamba alikuwa analia alivyoiona ile jamaa alivyokuwa ananyongwa yule George Floyd. Kama hujaiangalia nenda kaangalia George Floyd alinyongwa mbele ya dunia yote inaangalia yule niga. Wewe unadhani hicho ni kitu cha kawaida? Ngoja nikusomee Biblia. Anakwambia wala katika mataifa hayo hutapata raha iwayo yote, wala hutakuwa na kituo cha wayo wako miguu wako, lakini Bwana atakupiga huko moyo wa kutetemeka, kuhofia maisha, kwamba hii Bwana naweza ni. Unajua nyinyi wa Afrika huku mnaishi tu. Kuna kule Marekani kuna kitu kinaitwa police brutality, ukatili wa mapolisi. Ilifika sehemu mpaka mataifa kama China yakaanza kuongelea ukatili wa mapolisi Marekani. Mchina, yani kwamba Wachina ambao hawajaligi kitu chochote, wakaanza mwanangu, ila nyinyi mmezidi. Wakaanza kuwaambia Marekani kwamba kuna mkutano ulifanyika Alaska, huko Alaska, kati ya madiplomasia wa China na Marekani. Sasa Marekani wakawa wanawaambiaje wa China kwamba nyinyi mmezidi, kwa sababu wa China sasa hivi wanachokifanya wanaenda kwenye hizi nchi za Afrika, wanawanunua wa Afrika, wanachukua rasilimali zao. Sasa Marekani hicho hawakukipenda, na wao wakawageuzia kibao, wakaambia na nyinyi mmezidi bwana. Ndio hiyo wakaongelea hiyo ukatili wa mapolisi, police brutality. Hawakuishia hapo tu, wakaongea kuhusiana na utumwa pia, jinsi walivyotutendea kwenye utumwa. Kwa hiyo haya mambo ndugu yangu, nyinyi mnaosema kwamba tusahau, haya mambo hayasahauliki. Yaani hiki kitu hakuna kitu kinaitwa, yaani kwamba nyinyi huko kwenye Ukristo mnamfundisha Mungu vibaya. Hakuna kitu kinaitwa tusahau na tusonge mbele na maisha, tutengeneze dunia ambayo inaweza tukaishi pamoja. Hamna. Haya makovu ya utumwa yataendelea kuja mpaka Mungu atakapoleta haki. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba makovu ya utumwa yatapotea tu. Unaona? Makovu ya utumwa yatapotea tu. Mungu ataleta haki. Unaona? Itafika sehemu Mungu ataleta haki. Haya makovu ya utumwa hayatapotea hivi hivi kama wewe unavyodhani. Nitaendelea nakwambia, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kama maisha yako. Asubuhi, sasa sikiliza, anasema asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni. Ndicho wao mama walikuwa wanasema. Kwa hiyo kule Marekani hakuna njaa kama ilivyo Afrika. Kule Marekani wao wanasema laiti ingalikuwa jioni ili kesho ifike, kwa sababu wanahofia polisi anaweza akakuua. Mzungu kwa mfano huko Marekani ni watu wengi ambao wasikii kwenye taarifa ya habari unakuta amenyongwa. Tunaita lynching. Kwenye utumwa kabisa, ule utumwa ukirudi kwenye miaka ya 1800, 1700 kule 1600, kwenye karne ya 17, 16, 19 mpaka 20, kwenye utumwa ule wenyewe kabisa. Watumwa walikuwa wananyongwa kabisa, unanyongwa hadharani. Au kuna wengine walikuwa wanafungwa kwenye farasi wanne, farasi wanakimbia kwenye pande pande nne, unagawanyika pande pande, ile unaoonaga kwenye movie. Unaona? Na kunyongwa tunaita lynching. Hiyo ni kitu kabisa ambacho kipo kwenye utumwa, lynching. Unaona? Na kuna kitabu kimeandikwa kinaitwa Willie Lynch. Unaona? Lakini sasa hivi Marekani wanaifanya hiyo lynching kwa kujificha. Kuna chama kinaitwa Ku Klux Klan. Hicho Ku Klux Klan hicho ni chama ambacho kinalenga kutokomeza, yani kwamba wao wana Waisraeli wote ambao tunawaita maniga na mahindi wekundu. Yaani lengo lao wao ni kuhakikisha sisi hatu exist. Yaani kuhakikisha kwamba sisi hatuishi. Wanaitwa Ku Klux Klan. Unaona? Wanajiita Ku Klux Klan. Yaani lengo lao ni kuhakikisha kwamba yani sisi hatuishi. Unaona? Sisi kama taifa ndio ilichokuwa unaenda tena Misri, ndio maana Marekani inaitwa Misri ya kiroho. Kaangalia hao Ku Klux Klan YouTube, utawaona, utawajua na utaelewa historia. Yaani kwamba wale kabisa ni wazungu ambao tunasema kwamba wanajivunia kwa, yaani kwamba wanajivunia wao kutaka kwamba maniga wote wafe. Na mmoja kati ya Ku Klux Klan ndo alianzishaga hivi vituo vya kutoa mimba tunaita Planned Parenthood. Kwa hiyo sasa hivi wanaifanya kiteknolojia zaidi na pornography. Hizi porno zinapelekea kukupunguzia wewe nguvu ya kuzaliana. Mtu aliyeangalia porno miaka 8 hawezi hata kumridhisha mwanamke wake. Utazaa watoto watano ili iweje?
Kwa hiyo hili ni lengo la kutupunguza na haitawezekana. Misri haikuwezekana na sasa hivi haitawezekana. Kwa mfano, kama kuna siku nilikuwa namsikiliza rais wa Ufaransa anaitwa Macron, alikuwa anaongea kwamba I see huko Afrika, hiyo video ipo. Macron anaongelea kuhusiana nani kupunguza population ya watu au idadi ya watu hapo duniani kwamba imezidi, kwamba huko Afrika watu wanazaliana sana, ni kama ilivyokuwa Misri. Misri anasema kwamba yule Farao alivyoangalia wana wa Israeli, yule Farao mpya, mbona haya majamaa yanazaliana ovyo ovyo tu? Ndio kama sasa hivi, ndio maana Marekani inaitwa Misri ya kiroho. Unaona? Kwa sababu iliwachukua wana wa Israeli kwenda utumwani na wanawafanyia mambo waliyofanyia Misri. Kwa hiyo kama Biblia Kumbukumbu la Torati 28:66 hivyo kuna kwambia ikifika jioni utasema I see. Unashusha moyo unasema bora jioni imefika. Kwa Marekani hiyo ni kwa sababu unahofia muda wote unaweza ukafa. Muda wote wazungu wanaweza wakamatwa. Ukipita kichochoro, vichochoroni maniga wengi wananyongwa. Unakuta wamenyongwa, inaitwa lynching. Kwenye taarifa za habari hawaongelei. Yaani wewe mpaka uongee na Wamarekani ndio watakwambia. Maniga wanaoishi Marekani. Hata wewe ukiingia YouTube angalia lynching in America. Black people who got hanged au watu weusi walionyongwa Marekani ni hivi. Lakini kwenye taarifa ya habari uangalie, kwa sababu taarifa ya habari zinamilikiwa na hao hao ma Ku Klux Klan. Ndio maana hayo mauaji yote ya polisi Marekani, wewe umeona tu George Floyd. Lakini Marekani toka George Floyd mpaka sasa hivi maniga waliouawa na mapolisi wanazidi 200, wanafikia 200. Lakini ushawasikia kwenye taarifa ya habari mpaka uwe mfuatiliaji. Kwa hiyo unapoishi Marekani, wewe kuwa mweusi Marekani. Kwanza jela, magereza tu ya Marekani, 90% ni watu weusi au 90% ni wana wa Israeli. Kwa hiyo ile bado tu tunaishi utumwani, lakini watu hawaelewi. Watu wanadhani kwamba tunaishi kwenye dunia ya uhuru. Uhuru kwa mataifa mengine, lakini kwa wana wa Israeli bado tupo nani? Tupo kwenye magereza. Ndio maana Yesu anakuambia amekuja kuwatangazia uhuru wafungwa. Wale wafungwa wanaoongelewa pale, Yesu alikuwa anaongelea ni wana wa Israeli. Mtu mwingine anaweza kusema yeye alikuwa anaongelea ufungwa wa kiroho. Hiyo ilikuwa inaongelea wana wa Israeli kabisa, wako ufungwani huko Ulaya. Hauwezi hata darasani. Kwa mfano ukienda kusoma darasa lililochanganyika wazungu na Waafrika, ukinyosha tu mkono shangaa umepigwa kofi kwa nyuma. Wewe unapata ujasiri gani wewe mweusi kunyosha mkono hapa ndani? Na hiyo ilikuwa zaidi kwenye miaka 1900, miaka ya 90, miaka ya 80. Ukirudi miaka ya 70 na 50, kulikuwa barabara za Marekani zilikuwa zinatengenezwa. Kuna barabara kabisa ya yani kuna barabara hii hapa kubwa, kuna barabara ya watembea kwa miguu, lakini kuna barabara ya watembea kwa miguu ya watembea kwa miguu. Barabara ya watembea kwa miguu wanapita wazungu wanaotembea kwa miguu. Barabara ya watembea kwa miguu ya watembea kwa miguu wanapita watu weusi. Na kuna video moja, kuna huyu jamaa niga alijaribu kupita kwenye ile barabara ya watembea kwa miguu ambao ni ya watembea kwa miguu ambao ni wazungu, alitandikwa kidogo wamuue. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo mambo yanayoendelea Marekani, wasiwasi, tunaishi kwa wasiwasi. Mwanangu hapa naweza, na wanakuambia kwamba wewe ukienda gerezani ukaacha mtoto, yule mtoto ana 90% za kukufuata gerezani. Hiyo ndo kisaikolojia iko hivyo. Kwa hiyo wazungu wanadili na sisi kisaikolojia. Ndio ile kwa Kiingereza tunasema treacherously. Wanadili na sisi very treacherously. Kwa hila. Ndio maana tunaliita hilo ni shetani. Ile ni shetani ambalo litapigana, litafanya vita na Mikaeli na Yesu. Ndio maana wazungu wanakudanganya kuna viumbe wanatoka sayari nyingine. Wale viumbe ni malaika, limewadanganya. Na wenyewe linajua kwamba wale ni malaika. Kwa hiyo litawakusanya mataifa wote waende wakapigane vita na vile viumbe na malaika. Kwa hiyo ile vita ambayo shetani alipigana na Mungu, ile vita haijatokea, ni vita ambayo itakuja. Tunaita the war in heaven au vita mbinguni. Sio shetani kama shetani yule roho, yule shetani kama shetani roho, yule ni kijakazi wa Mungu. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ayubu, shetani alitumwa na Mungu akamjaribu Ayubu. Kwa hiyo kuna shetani wa aina mbili, kuna shetani mtu na kuna shetani roho. Shetani mtu ndio wazungu, na ile neno shetani linamaanisha kinyume na Mungu. Wazungu wako kinyume na wana wa Israeli, kwa hiyo hiyo inawafanya wao wawe kinyume na Mungu. Kwa Kiingereza tunasema shetani ni adversary, mtu aliyeko kinyume na Mungu au kinyume na wana wa Israeli au kinyume na wateule wa Mungu ambao ni wana wa Israeli. Na kuna watu wengine wanadhani kwamba wateule wa Mungu ni Wakristo, wateule wa Mungu ni wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo Marekani inatokea hivyo, kwamba unakuwa na wasiwasi na maisha yako. Hapa Afrika unakuwa na wasiwasi na maisha yako kwa njaa, kesho nitakula nini? Kwa mfano hawa wamama niliowasikiliza Nilikuwa kule Majengo hii ya Mbeya hapo, kuna sehemu inaitwa Majengo. Nimekaa zangu nimechili usiku, nikasikia mama wanaongea. Kwanza wanaongea kwamba anaongea lile danga lake alijampa hela. Kwa hiyo yuko afadhali. Kwanza watoto hata mchicha. Hem, fikiria mtu huwezi hata kununua mchicha. Ni hao wazungu hawa ni wasenge sana. Mtu huwezi kununua mchicha, just imagine mchicha wa kuchuma polini. Na hii Mbeya jinsi ilivyo na utajiri, mtu huwezi wewe unadhani haya maisha ni maisha ya kawaida? Kuna kitu hapa. Unaona kuna kitu hapa ambacho huko kanisani hawafundishi. Huko kanisani anakuambia Mungu anawapenda watu wote. Mungu anawapenda wana wa Israeli tu, ndio maana amewaadhibu. Yaani hata mchicha huwezi kununua. Kwa hiyo yule mama akawa anamsimulia mama mwenzake ambaye ni jirani yake, anamwambia kwamba bwana, mimi hata yani kwamba lile danga limekuja likanipa 2000, lakini ile 2000 nimeshindwa hata kuwanunulia watoto mchicha, kwa sababu nikiwanunulia leo kesho watakula nini? Kwa hiyo hiyo ni wasiwasi wa maisha, bwana, kesho itakuwaje? Ngoja nirudie kwa sababu kuna watu hapa wanakuwa hawaelewi kinachoendelea. Inakwambia na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako. Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi. Kwa kicho cha moyo wako utakavyokucha na kuona kwa macho yako utakavyoona. Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia hutaiona tena, na huko mtakuwa watumwa. Kwa hiyo huu utumwa wa Misri, kwa hiyo hii sio Misri ya zamani, kwa sababu wana wa Israeli walienda Misri ile nyingine kwa miguu, lakini sasa hivi watarudishwa utumwani kwa njia ya merikebu. Kwa hiyo hii Misri inayoongelewa sasa hivi ni huu utumwa wa sasa hivi. Hii Misri inayoongelewa sasa hivi ni Misri ya kiroho ambayo ni Marekani, ambao wana wa Israeli walienda kule kwa merikebu. Ni taifa gani jingine walienda utumwani kwa njia ya merikebu? Kuna watu wengine wanakuambia hata Wachina nao walikuwa watumwa. Walipelekwa wapi? Kwa njia ya meli, wakiwa wamefungwa minyororo ya shingo, ya chuma shingoni. Kwa sababu Biblia inakwambia katika, yani Biblia iko very specific. Inakwambia kwamba hawa watu bwana watakuwa wamefungwa minyororo ya shingo chuma shingoni. Sio hivyo tu. Hawa watu bwana watakuwa wamepandishwa kwenye merikebu. Yaani kwambia kwa hiyo Biblia ina point kwa watu specific, watu fulani. Kwa hiyo tunarudi sasa, haya mambo yote yaliyofanyiwa kwa wana wa Israeli, mauaji yote yanayoendelea hapa duniani, mambo yote yanayoendelea hapa duniani. Sasa Mungu akamuonyesha nabii Ezekieli ya 37 anakuambia mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana akaniweka chini katikati ya bonde. Sasa hili bonde anaongelea uwanda. Uwanda ni nchi, uwanda unatengeneza nchi. Kwa sababu kwenye hilo bonde aliona mifupa mikavu. Kwa hiyo aliona, hakuona yani kwamba hii mifupa haimaanishi kwamba aliona mifupa imelala chini. Aliona watu ambao hawaelewi wana nini kinaendelea, ambao ni wana wa Israeli wameshatandikwa, yani wanawaza tu bora kesho ifike mwanangu. Mfano wa Marekani kwa mwanangu, kuna watu wengine mpaka hawaendi nje. Marekani anakaa mpaka anavizia kwamba ukienda tu kununua kitu ta polisi, au umepita kwenye kona fulani wamekuvizia, wamekukamata, wanakunyonga. Wazungu hao. Kwa hiyo kuna njema nyingine tu zipo zimekaa ndani, yani hatuelewi. Ndio maana unaambiwa Marekani watu wengi wanaongoza kwa kwenda kusali ni maniga, na akifika kule wanalia kweli. Kama unavyoona hapa Mbeya au hapa Afrika, watu wanaongoza kusali ni wakina nani? Wazungu wametuletea Ukristo, lakini sisi ndo tunaongoza kwa kusali. Kwa nini? Kwa sababu tunatafuta namna ya kuokolewa. Watu wanaenda kujificha kwenye Ukristo, wanasema kwamba Mungu anapenda watu wote. Japokuwa kabisa mtu unajua Mungu hapendi watu wote, kwa sababu wewe unapomuona wewe ni maskini, mtu hata mchicha hawezi kuwalisha watoto wake. Sasa wewe unasemaje Mungu anakupenda watu wote? Wakati wazungu, mzungu anaweza kaenda kutembea, akaamua atembee nchi zote hapa duniani, achilia mbali pesa ya kula. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kabisa kuna tabaka kati ya wazungu na watu weusi. Kwa hiyo watu wanaenda kanisani kutafuta faraja. Unaona? Kwa hiyo hatuelewi, yani tunajaribu kumtafuta Mungu, tunajaribu kutafuta hiyo connection yetu na Mungu, lakini haiji. Ni sawa na simu inajaribu kukamata mtandao kwamba ndio ile wanasema tumekuwa disconnected kwenye ndio sawa unaona unapokuwa na simu inakata mawasiliano na kudisconnect. Hauwezi tena kutumia simu, kwa hiyo simu inabaki kopo. Japokuwa simu itakuwa haijaharibika kitu chochote, ule mtandao tu ukiwa disconnected, hiyo simu inabaki kwa kopo. Labda uitumie kupiga muziki. Kwa hiyo ndio hiyo sawa, wana wa Israeli tumebaki kama makopo, tumebaki kama mifupa.
Hatuelewi nini kinaendelea. Na huu uwanda unaoongelewa, hili bonde la mifupa mikavu, hii inaongelewa hapa ni Marekani. Kwa sababu hapa duniani sehemu ambao wana wa Israeli wanaishi maisha magumu kuliko sehemu yoyote ni Marekani. Hapa Afrika kidogo unaweza usipate mchicha wa kula, lakini unaweza ukaishi mpaka miaka 60. Maniga kuvukisha miaka 50 kwanza mnaanza kuangaliana. Mwanangu imekuwaje wewe? Yaani kwanza mkifika wazee mnaanza kutazamana, mwanangu mzee mwenzangu. Kwanza hakuna mzee, ulisha kuona mzee niga. Wote wanakufa. Unaona wazungu wanawekea makemikali kwenye vyakula vyao na vitu. Yaani wale ndo wako karibu na maadui zetu. Mnaishi na mzungu pembeni yako. Sisi tu huku tunaishi mbali na wazungu, lakini tunaipata namba. Wanatuletea magonjwa kama Ebola, wanatuletea magonjwa kama ukimwi, tunaipata namba, wanatuletea madawa yao ya kuharibu miili yetu. Je, wao wanaoishi karibu na Mungu? Hiyo ndio bonde la mifupa mikavu hapo sasa. Anakuambia akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kwa hiyo Nabii Ezekieli alipoonyesha, akasema hawa maniga hawa mwanangu, yani wewe Mungu tu ndo unajua. Sababu niga jingine, kwa sababu maniga hata kama tunapokuambia maniga ndio wana wa Israeli, hata mimi niliposikia hizi habari nikasema tulieni kwanza. Sisi ndo wana wa Israeli. Kwa sababu unaweza kukuta mtu limevaa suruali ipo linatembea tu. Jingine mdomo huko huko linaongea hivi. Jingine lipo kwenye madawa ya kulevya, jingine lipo wapi, jingine mengine mezi. Maniga huko mengine hajasoma. Kwanza niga kufika chuo kikuu waga ni hawafiki. Huku wewe Afrika unasoma kabisa mpaka unaenda mlimani chuo kikuu na wengine mnaenda kule Marekani hamna. Kwa Nabii Ezekiel akasema we Bwana ndo unajua. Unaona? Akaambiwa, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Kwa hiyo hiyo ndio ile ahadi kwamba Mungu hakuliacha taifa la Israeli. Kol halali Yahaba Hashem Yashai, kwamba sifa na utukufu ni kwa Yahaba Hashem Yashai. Mataifa wakituonaga, unaona Wachina wakituangalia wanasema hizi majamaa yameisha. Ndio maana hata movie, ukiangalia movie za Kichina, mfano Wachina wakitaka kucheza movie na kule kwenye movie yao wanataka kumweka mhalifu, wanamtafutaga mtu mweusi. Mataifa yote hivyo napewa ile ile, sababu sisi ndio tushajulikana kwamba haya ndio mahalifu haya. Kwa hiyo kwa namna nyingine mataifa mengine wanakuambia nyinyi mshaisha. Lakini Biblia inakwambia hapana bwana, kwamba hii mifupa mikavu itapata tena uzima, itapata tena pumzi. Ndio hii pumzi, ndio maana hata wewe unaweza kuisikia Biblia nikihubiri kutoka Tanzania, niki-expound, nikitoa breakdown za Biblia, kwamba hii Biblia yote mimi naweza kuielezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ni neema iliyoje. Na kukuambia kwamba ukienda kanisani kule hawakupi. Ndio maana Biblia inakwambia neno la Mungu ni maji ya uzima. Unaweza ukawa unanisikiliza hapa lakini hujala, hujapata chakula cha kuishi. Hujapata chakula cha kula. Kwa mfano kama yule mama anayehangaika kuwalisha watoto wake mchicha tu na ugali. Ukisikia hili neno unapata kushiba kiroho. Kwa sababu Biblia inakwambia si kila kitu kimtokacho mtu ndio kimjazacho, kwamba wewe haujaziki kwa kula tu chakula cha nani, chakula ambacho unaweza kushika. Hata neno la Mungu linaweza kukujaza. Ndio maana tumeambiwa kwamba sisi tupo ili kuponya vidonda. Kwa sababu taifa la Israeli ni taifa ambalo lina makovu na vidonda ya miaka na miaka, toka mwaka 70, miaka 2000 iliyopita mpaka leo sisi ni watumwa. Ni vidonda vya millennium. Millennium mbili. Millennium moja ni sawa na miaka 1000. Millennium mbili ni sawa na miaka 2000. Miaka 2000 toka Yesu apae. Kwa sababu hata Yesu wakati anahubiri tulikuwa chini ya utawala wa Warumi. Unaona? Kwa hiyo tuko hapa kuponya vidonda. Tuko hapa kutangaza habari za wokovu. Hapo sasa ndio umeelewa nini maana ya wokovu. Na wokovu si swala la mtu mmoja mmoja, wokovu ni swala la taifa. Kwa hiyo tuko hapa tunakupa habari njema. Tuko hapa tunakufundisha urithi wako kwamba wewe ni mwana wa Israeli. Tuko hapa tunakwambia wewe, ewe bonde la mifupa mikavu, utapata pumzi. Tuko hapa kukuambia kwamba Yahawa Shai Hamashiach atarudi hivi karibuni na malaika kuja kukomboa taifa la Israeli kutoka katika mikono ya mabeberu. Rais wako hawezi akakukomboa kutoka katika mikono ya mabeberu.
Yahawashai ndiyo Mungu wako. Ndio maana Biblia inakwambia mpe ya Kaisari yaliyo Kaisari, kwa sababu wewe Kaisari sio Mungu wako, mzungu sio Mungu wako, hawa Waafrika sio Mungu wako, sio mfalme wako. Samahani, mfalme wako ni Yahawashai. Kwa hiyo tunaendelea na bonde la mifupa mikavu. Anakuambia enyi mifupa, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nanyi nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi, kutia pumzi ndani yenu. Ndio maana hili ni swala la kiroho. Hii inayoongelewa hapa ni neno la Mungu litaanza kuhubiriwa tena katika uhalisia wake, kwamba wokovu tu ni kwa ajili ya wana wa Israeli na ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, na kiongozi au mfalme atakuwa ni Yesu, au tunamuita Yahawashai. Anakwambia basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Basi nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, jeshi kubwa. Ndio maana sasa hivi kuna kempu kila mahali. Ukienda Ulaya huko tunahubiri Injili, ukienda Australia tunahubiri Injili, ukienda wapi Urusi. Hilo ndio jeshi kubwa lilikuwa naongelewa hapa. Anakwambia tunaruka 12, anakwambia basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha katika mavumbi yenu, enyi watu wangu, nami nitaiingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapo yafunua makaburi yenu na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Kwa neno la Bwana likanijia na kusema, na wewe mwanadamu, twaa kijiti kimoja ukiandike jina lake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha twaa kijiti cha pili uandike juu yake kwa Yusufu, kijiti cha Efraimu na kwa nyumba yote ya Israeli wenzake, ukaviunge pamoja kwa ajili yako, hiki na hiki viwe kijiti kimoja, viwe kimoja katika mkono wako. Na wana wa watu wangu watakapokuambia wakisema, je, hutatuonyesha maana ya mambo haya utendayo? Waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitakitoa kijiti cha Yusufu kilichoko mkononi mwa Efraimu na kabila za Israeli wenzake, nami nitaweka pamoja nao, yaani pamoja kijiti cha Yuda, na kuvifanya kuwa kijiti kimoja, navyo vitakuwa kimoja mkononi mwangu. Navyo vijiti ambavyo niliandika juu yake vitakuwa mkononi mwako mbele ya macho yako. Ukawaambia, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitatoa wana wa Israeli toka katika mataifa waliokwenda. Kwa hiyo hili bonde la mifupa mikavu lilikuwa inaongelea wana wa Israeli waliposambazwa kote huko, hawaelewi nini kinaendelea. Ndio maana nikaanza na Kumbukumbu la Torati 28 ni kuonyesha jinsi wana wa Israeli wanavyoishi, kwamba ikifika jioni wanasema bora usiku umefika mwanangu. Da. Na watu wengi tu hapa Afrika wanaishi hivyo. Sema tu ni kila mtu inategemeana na uliko sambazwa. Kwa mfano watu wa Marekani, wana wa Israeli wanaishi Marekani, shida zao ni tofauti na wana wa Israeli wanaishi Brazil. Wana wa Israeli wanaishi Brazil, shida zao ni tofauti na wana wa Israeli wanaishi Uingereza. Kwa hiyo kila mtu na shida yake. Kwa hiyo hili ndio bonde la mifupa mikavu lilikuwa inaongelewa hapo. Na hivi vijiti viwili alikuwa anaongelea kijiti cha Yusufu ambaye kinamwakilisha Efraimu, ambaye Efraimu ni mjukuu wa Yusufu, ambaye Efraimu yeye alikuwa anawakilisha yale makabila 10 ya Israeli, na Yuda alikuwa anawakilisha yale makabila matatu ya Israeli. Ukienda kwenye historia, kwa nini kuna vijiti viwili nabii aliambiwa viunganishe kiwe kimoja? Kwa sababu ukienda kusoma historia, baada ya Mfalme Suleiman kufa, Israeli igawanyika mara mbili. Ikawa ufalme wa kaskazini na kusini. Ufalme wa kaskazini ulikuwa unatawaliwa na Efraimu, ndio maana akakwambia toa kijiti cha Yusufu ambacho kiongozi wake ni Efraimu, ambaye ilikuwa inawakilisha yale makabila 10 ya kaskazini, na makabila na kusini ambapo kiongozi wao alikuwa ni Yuda, ambao alikuwa anawakilisha makabila matatu, Yuda, Lawi na Benjamin. Haya makabila 10 yalitangulia kwenda Marekani, ndio hawa wanaita Wahindi wekundu. Ndio maana nimekwambia wana wa Israeli ni Wahindi wekundu na Maniga. Makabila matatu yale yakabaki, ndio maana wanaitwa Wayahudi, ikimaanisha ni watu kutoka kabila la Yuda. Kwa hiyo sasa hivi hizi siku za mwisho tunaunganishwa tena kupitia roho ya unabii au roho ya hawa Baashimu ya Washai ambaye ni roho ya unabii, kulingana na Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 11 kama sio wa 10, anakwambia roho ya Yesu au ya Hawashai ni roho ya unabii. Kwa hiyo hata Ezekiel alichokuwa anakitoa hapa alikuwa anatoa unabii kwamba itafika sehemu taifa la Israeli itakuwa kama kijiti kimoja mkononi mwangu, tutakuwa na ule umoja ambao huo umoja tutaunganishwa na nabii.
Ndio maana na mimi nakuhubiria wewe na wewe unamhubiria mwingine na mtu anamhubiria mwingine. Ndio ile Biblia inakwambia Injili itakapohubiriwa katika mataifa yote, yale mataifa yote. Kwa hiyo Wakristo wanakuambia kwamba unaona wokovu ni kwa ajili ya watu wote, kwamba Injili itahubiriwa kwa mataifa yote. Injili itahubiriwa kwa mataifa yote kwa sababu wana wa Israeli wamesambaa katika mataifa yote. Hakuna taifa hapa duniani ambapo hakuna wana wa Israeli. Tumefika huko kwa njia ya utumwa. Kwa hiyo huko waliko kwa mataifa, Injili itahubiriwa huko. Unaona? Na ile kwamba wanasema mataifa wamempokea Yesu, yale mataifa inamaanisha wana wa Israeli, kwa sababu mimi mwana wa Israeli inayoishi Tanzania naitwa Mtanzania. Kwa hiyo kwa mara nyingine mimi ni mataifa, ni mwana wa Israeli lakini ninayeishi katika taifa fulani. Kwa hiyo wale mataifa ambao Paulo anaongelea au tunaita wale majentaili, wale ni wana wa Israeli ambao wanaishi katika mataifa mengine. Wana wa Israeli wanaishi Brazil, wale ni mataifa. Ni taifa la Brazil ambao linatoa wana wa Israeli. Taifa la Britain ambao kuna wana wa Israeli wanaishi Britain. Unaona? Kwa hiyo huko tutakusanywa na neno. Ndio maana Biblia inakwambia Injili itakapohubiriwa kwa mataifa yote, huko waliko wana wa Israeli. Kwa sababu wana wa Israeli wako kwenye mataifa yote. Huko tulipokuwa tulikuwa tunaitwa Watanzania. Ndio maana Paulo anakuambia, Paulo akaandika barua kwa Warumi, lakini ukienda kuisoma ile barua kwa Warumi, Paulo akaanza kuelezea historia ya taifa la Israeli. Sasa historia ya taifa la Israeli ikawa inawahusu nini Warumi? Na Paulo wakati anawaelezea Warumi historia ya taifa la Israeli, anawaambia baba zenu. Kwa hiyo inamaanisha wale Warumi walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi Rumi. Unaona? Paulo tena alipokuwa anaangalia anaandika Biblia kwa Wagalatia, akaanza kuelezea kuhusiana na habari za Ibrahimu. Akaanza kuambia baba zenu. Tena kwenye Warumi Paulo akaanza kuambia mimi na mimi ni mwana wa Israeli kama nyinyi. Kwa hiyo wale Warumi pale walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi Rumi. Ndio mataifa. Kwa hiyo sasa hivi unapoambiwa Injili itahubiriwa kwa mataifa yote, inamaanisha kule wana wa Israeli wanakoishi. Na ndio hii Injili sasa. Kwa sababu ungesema ni Ukristo, Ukristo umeshahubiriwa kwa mataifa yote miaka 2000 iliyopita, lakini mwisho haujaja. Kwa hiyo hii tunaokuhubiria sasa hivi ndio Injili yenyewe. Unaona? Kwa hiyo nitafika nitaishia hapo, nitafunga kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahweh Bahashem Yahawashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashi, ni jina la Yesu Kristo. Wewe unapomuita Mungu, unapokuwa katika shida, sema Yahawa Bahashem Yahawashi. Yahawa Bahashem Yahawashi. Yahawa Bahashem Yahawashi.